Priska Mahundi, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote mlioko hapa, viongozi wote wa kiserikali mlioko hapa, wananchi wenzangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wa Maji na mgeni rasmi katika tukio hili muhimu, nimepewa muda wa kutoa salamu za wanambeya mjini. Salamu za wanamkoa wa Mbeya ameshazisema mwenyekiti wetu wa wabunge wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Oran Njeza ambaye ni mbunge wa Mbeya vijijini. Hivyo mimi nilete salamu za wanambeya mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza karibu sana Mbeya. Pamoja na kukaribisha, nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kutupa heshima ya kuja wewe mwenyewe kushuhudia tukio hili la muhimu sana kwetu wanambeya mjini. Taarifa imesomwa hapa. Taarifa imesomwa hapa na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka na imeeleza wazi kwamba, imeeleza pamoja na mambo mengine, imeeleza kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema vijijini kufikia 2025 maji wanapaswa kupata asilimia 85, lakini kwa upande wa mijini asilimia 95. Na kwa hapa Mbeya jiji mpaka sasa tuna asilimia 74. Mradi huu ambao ni mkubwa sana unaenda kuruka asilimia 95 zilizoandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 kuelekea 2025, inaenda kutoa zaidi ya asilimia 100 ya upatikanaji wa maji hapa Mbeya mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu mkubwa utakaotuondolea adha katika kata zetu zote 36 upungufu wa maji. Leo tuko hapa Uyole. Hii Mbeya mjini ni kama ina maeneo mawili hivi. Kuna eneo la mjini na kuna eneo la Uyole. Sasa leo tuko Uyole kwa ajili ya zoezi la maji. Lakini watu hawa pamoja na salamu za maji, pamoja na muda wetu kubana, wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika miradi yote aliyoileta hapa Mbeya mjini, lakini pia hapa kwenye bonde la Uyole. Miradi mingi imefanyika katika eneo la elimu, miradi mingi imefanyika katika eneo la afya, miradi mingi imefanyika katika eneo la umeme, miradi mingi imefanyika katika eneo la miundombinu. Wakati tukitarajia makubwa zaidi, lazima tuseme yale ambayo yameshafanyika. Na sisi wana Mbeya mjini kwenye eneo la maji tunakupa wewe salamu, lakini Mheshimiwa Rais huko aliko afahamu wana Mbeya mjini tunatambua kazi kubwa aliyoifanya. Hata mwezi haujapita, watu ambao walikuwa na changamoto ya umeme kwenye kata za pembezoni, Mheshimiwa Rais aliagiza hapa wizara ije. Wana Mbeya mjini ambao wako kata za pembezoni sasa wanawekewa umeme katika mradi ambao ni wa REA kwa shilingi 27,000. Mheshimiwa Waziri, leo tuko kwa ajili ya maji, lakini lazima utambue kazi kubwa imefanyika, na wewe utakaposimama hapa utazungumza habari za maji, lakini ujue kwenye sekta zote wana Mbeya mjini kujitokeza wengi namna hii ni ishara kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo makubwa aliyoyafanya. Na katika shukrani hizi tunayatarajia makubwa zaidi ya yale ambayo ameshayafanya. Umewaona hapa waheshimiwa madiwani, kila mmoja angepata nafasi ya kuzungumza angesema kwenye kata yake mambo gani mazito ameyafanya Mheshimiwa Rais. Lakini wacha niliseme moja la hospitali yetu ya wilaya. Hapa Mbeya mjini tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Hapa tulipo tuko bonde la Uyole. Hospitali ya wilaya haiko mbali na hapa, kwenye kata ya Igawilo kilikuwa kituo cha afya. Tumeletewa zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kuifanya kile kituo cha afya kiwe hospitali ya wilaya. Kwa hivyo vituo vya afya vingi ambavyo ametuletea pesa katika kata mbalimbali hapa Mbeya mjini Vituo vilivyojengwa na vingine ambavyo vinaendelea kuja. Sasa wananchi wa Mbeya mjini wataelekea Igawilo kama hospitali ya wilaya na kisha kwenda hospitali yetu ya mkoa ambayo nayo ameleta pesa nyingi kuiboresha, na hospitali yetu ya rufaa ya kanda iko hapa Mbeya mjini. Mbeya mjini tuko vizuri, tumetulia na Samia na hatutikisiki. Katika kusema hayo, haya ya maji ni ya leo. Mradi huu ni mkubwa, unatoka Kiwira zaidi ya kilomita 24 kutufikia Mbeya mjini. Pesa nyingi zitakazotolewa zimesomwa hapa, zaidi ya bilioni 117. Ni mradi mkubwa, na hii ni awamu ya kwanza. Nimemsikiliza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ameeleza kuhusu mradi huu kwenda kufika mbali. Ujenzi wa mradi huu kwa awamu hii unaenda kukamilisha ndani ya miaka miwili, utakuwa maji hapa Mbeya mjini na Mbalizi, tatizo litakuwa limeisha. Lakini wilaya nyingine pia zisiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yuko kazini, wote anataka tupate maji na anamtua mama ndoo kichwani. Sasa kwa sababu muda wangu ni mfupi, niungane na wote waliotoa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Waziri, kwa naibu waziri, lakini pia kwa watendaji wa idara ya maji hapa Mbeya mjini. Wanafanya kazi nzuri. Mkurugenzi wetu wa mamlaka ya maji anafanya kazi nzuri. Miradi mingi hii 20 aliyoitaja hapa, mingi inafanyika kwa kazi, kwa ubunifu, kwa maana ya kutumia mapato ya ndani. Sasa tunafahamu iko miradi ambayo pesa zinatoka upande wako, ikiwa ni pamoja na miradi ya maji ambayo sasa imekuja hapa. Mradi ule tuliomba milioni 500 na tunakushukuru ulishatuletea. Kata yetu ya Iganzo ilikuwa na changamoto ya maji hasa kwenye mtaa wa Iganzo na Igodima, mitaa hiyo miwili sasa inaenda kupata maji, lakini nao ni mradi mkubwa zaidi ya bilioni 5. Ninapokushukuru na kuomba hizo bilioni 4.5 ziendelee kuja ili mradi ukamilike, wapate maji wana Iganzo, wapate maji wana Igodima, wapate maji wana mtaa wa Iganzo. Na huo mradi kwa kuwa ni mkubwa haupeleki huko tu, lakini wana Isanga ambako wanatoka Mstahiki Meya, wote maeneo yale, Ilemi kule juu ambao hawana maji, wote wanaenda kupata maji kupitia mradi huo. Mheshimiwa Aweso, utakaposimama hapa wewe utatueleza mengi ya miradi mikubwa mikubwa, lakini hata hii midogo lazima tuiseme kwamba wizara yako inaupiga mwingi na CPA, na ndugu yetu hapa CPA Kayange na yeye anafanya kazi nzuri sana. Ningekuwa na muda ningezungumza pia habari za RUWASA, lakini Hans pia anafanya kazi nzuri. Vijana wako uliotupa mkoa wa Mbeya wanafanya kazi nzuri na tuna matumaini makubwa. Nimalizie kwa sababu nimesema sekta zote kimsingi Mheshimiwa Rais amefanya kazi hapa Mbeya mjini, lakini tunayo matumaini makubwa hata katika maeneo ambayo bado tuna changamoto. Mheshimiwa Waziri, nikupe tu taarifa na kama una muda unaweza kubaki na sisi wana Mbeya mjini. Miradi inayoendelea kufululiza hapa, wananchi wa Mbeya tuliambiana kwamba mwezi Januari tungesaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa barabara njia 4. Lakini tukapata changamoto kidogo hapo katikati, lakini msiwe na wasiwasi. Siku ya Jumanne tarehe 14 utasainiwa mkataba wa kuanza ujenzi wa barabara njia 4 kuanzia Uyole kuelekea mpaka airport kilomita 32. Ndugu zangu wana Mbeya, tukisema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda wana Mbeya, anatupenda kwa vitendo, sio kwa maneno. Sasa hapa mtu mwingine atashangaa, ni kweli ni tukio la kiserikali, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo ambayo imesema ujenzi wa barabara kuanzia Igawa mpaka Tunduma. Kwa hivyo hapa tutakuwa sahihi kabisa tukisema CCM oye! Na tunawasukuma hasa. Wao watapiga maneno, sisi tutapiga kazi. CCM oye! CCM oye! Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu, hiyo ndio kazi yetu, kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa ukamilifu.
Na sasa ujenzi wa barabara unaanza punde. Na tulisema wana Mbeya mjini, barabara inaanzia mjini kuelekea vijijini, na ujenzi utaanzia Uyole kuelekea airport, alafu Uyole kuelekea Igawa. Na barabara ya bypass, tutazungumza habari za barabara Jumanne. Barabara ya bypass inayopita huko ili malori yasipite katikati, mtasikia habari zake siku ya Jumanne. Mbeya oye! Mbeya oye! Sasa sisi tutapiga kazi, wenye maneno watusubiri 2025, tutawaonyesha kazi, wao wataonesha maneno. Mbeya oye! Sasa nimalize ndugu zangu ili tuweze kumsikiliza mgeni rasmi. Karibu sana Mbeya mgeni rasmi. Tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu na kukamilika kwa awamu ya kwanza ndani ya miaka 2 kwa mradi huu. Bila shaka ni kuanza kwa awamu ya pili ya mradi huu ambao watapata maji na mkoa wa Songwe na maeneo mengine ambayo mwenyekiti wetu ameyasema hapa. Ndugu zangu wana Mbeya, tumpigie makofi sana Mheshimiwa Aweso anayemwakilisha Mheshimiwa Rais hapa siku ya leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.